Ile nyimbo ni nyimbo ya ajabu sana. Ni hatari yes.
Kwa hiyo ni
Nikisema bei hapo utasikia ni bei za kununua gari. Unataka tena bakere. Banza sema yule ni Kongole. Na mimi niko mtoto déjà, mimi niko mtoto wa Bantu Boy. Sio vitu ya babebe, sio vitu ya batente, sio vitu ya kubahatisha, ni vitu ya makweli. Bale ndio ba étranger Champagne Burundi 100%, watu wacha michezo. Mko hata michezo mwe. Bafana ndo banunua karibira, bafana ndo banunua bunga. Kisha bwana anambia mimi niko mliste ya watu ya franga. Sasa bataka bafana basi.
Wameangalia gari, uko na gari, unatoa nyimbo nzuri, video nzuri.
Banataka bafana. Sasa bataka
Platform Show. Platform Show.
Tupo katika press conference ambayo imefanyika punde muda si mrefu, na sasa hivi hapa tuko na Mr Champagne ambaye tutakwenda kuchonga naye mawili matatu. Amekuja kumsupport Big Fizzo ambapo ana tamasha ambalo linakwenda kufanyika hivi karibuni, tamasha ambalo limepewa jina la Independence. Kwa hiyo ni moja kati ya matamasha ambayo yanakuja kufanya vizuri hapa nchini Burundi, na inasemekana kwamba wasanii kadhaa watakuwepo, na miongoni mwa wasanii hao Mr Champagne atakuwepo. Mimi ni Vano mtangazaji kama ilivyo ada kituo chetu, na hii hapa unaifuatilia ni Platform Show. Mr Champagne, mambo vipi?
mambo poa sana, mfano niko poa sana.
Upo vizuri? Kitu gani ambacho kimekufanya wewe unafika leo hii hapa kwenye hii press conference wakati ni sisi waandishi wa habari na Big Fizzo?
Mimi kwanza niko msanii mwenda participer mu événement, na wakati uko mu événement na utaparticiper mu événement, donc kama uko soldat, un vrai soldat, unapasha yua kila kitu chote kinaendelea juu juu utajiprépare, una comprendre? Alors hii ni conférence de presse ya événement na mimi nita participer amo. Na mimi niko mtoto déjà, mimi niko mtoto wa Bantu Boy. Normalement napasha participer na niyue ma question gani itaulizwa, majibu gani itajibiwa, na niyo na mimi nitajiprépare aye juu ya événement gisi itaendelea kuwa. C'est ça. Non, déjà niko hapa, naona mimi napata ma interview ajabu.
Ni kitu gani ambacho hivi unaweza ukatuambia siri gani ambayo imefanya mpaka Champagne na kuwepo kwenye hii festival?
Hatari kweli. Kazi, travail, plus roho nzuri na confidence. Kikubwa kwanza ni kazi, travail, na travailler bien. Donc na ndio ilionekana ke Champagne pas participer parce que ni quelqu'un mwenye ana roho mbaya kwanza na ni mtoto mzuri plus ana travailler sana. Yeah.
Haihusiani na ukaribu wa wewe na Big Fizzo, maana kila unachokifanya, baadhi ya vitu ambavyo unavifanya Big Fizzo anakuwa amekusupport, hata kukupost, kukusupport na kuunga mkono vitu ambavyo unavifanya wewe.
Vyote vina faire partie, vyote vina faire partie, si famille. Ni hatari kweli.
Bana, ni kitu gani ambacho sasa unawahakikishia mashabiki ambao watakwenda kufuatilia hii festival, kitu gani ambacho unawaahidi utawafanyia nini?
Bafana be batafuatilia festival, mukuye kwa wingi juu mutaona be muyaonaka. Bataona be bayaonaka juu ni vitu vyenye biko bien préparé. Ni vitu biko, ça c'est une question d'organisation et de professionnalisme. Sio vitu ya babebe, sio vitu ya batente, sio vitu ya kubahatisha, ni vitu ya makweli. Donc muvene mukuye mingi sana, mutafurahi, mutasentir penza que non, kazi iko bien. C'est ça.
Bana, nyimbo ambayo umeachia hivi karibuni, Je suis désolé, ni moja kati ya ngoma ambayo kidogo tukitazama ni kama kuna kitu fulani ambacho kimetokea kwako labda, au umemfanyia mtu naomba msamaha. Hebu tupe kwanza historia ya ngoma hii iko vipi?
Bo, kuna mtu ambaye aliniambia ke Champagne jua nini wapendanao wakishuana, wapendanao wakikorogana, wasitumiani nyimbo yako kwa kulombana msamaha. Nikasema ah! Bonne idée. Ni hatari kweli. Na ndio niliimba. Sasa niko nalia papa. Mimi si amba sasa imba kangu vile mimi jimbia kangu allo allo leta position position position. Mais siki ile chanson qu'on nasikia. Pardon chérie, pardon bébé, pardon. Oh, Champagne.
Bana, hii ni story ya kweli au ni story tu haijakutokea?
Hapana, hapana. Hapana, ni nyimbo tu. Ba artiste musicien tunakuwa tunapata ma inspiration, c'est bon. Unaweza ukafanya nyimbo juu ya kuinspirer watu wanapendana, inakuwa ni bien. Ndio.
Sasa bana, kuna picha ambayo uliposti wiki kadhaa zilizopita, inaonekana kama mtu unataka kujinyonga hivi. Kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukaposti ile?
Ah, hiyo ni shooting.
Ilikuwa shooting ya ngoma.
Ilikuwa ni shoot yake ile clip ya hiyo nyimbo ni kwamba mwanamke alinikatala, sasa ikanifanya nitende nijinyonge sasa. Sasa nataka jinyonga nyuma mwanamke atatokeleze. Ah, naweza sema siri ya clip. Ni clip.
Basi ni ubuyu ambao unatupatia sasa hivi, ni kama exclusive sasa hivi nadhani siku ambayo itatoka watakwenda kuangalia kile ambacho umekizungumza hapo.
Maana ile nyimbo ni nyimbo ya ajabu sana. Ni hatari yes.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo kiukweli naona kama festival itakuwa ni moja ya vitu ambavyo hautakiwi kuvikosa, au ni show ambayo hutakiwi kuikosa, au tamasha ambayo hutakiwi kulikosa, kwa sababu tunavyofanya hapa, unavyoviona hapa ni miongoni mwa vitu ambavyo utakwenda kuvitazama.
Festival hii, festival ya ajabu sana maana yake Bafana festival iko na itakuwa le 2, le 3, le 4, maana yake hii festival itakuwa ni problème. Maana yake Mkuye tu mtafurahi sana juu. Ni hatari.
Ndugu watazamaji, yani mbona wewe unafanya mazoezi ya viungo, unafanya mazoezi ya kuimba?
Festival itakuwa hatari sana. Festival ya ajabu sana maana preparation iko bien. Ega muziki utapanda ku podium kama una sport. Utapanda ku podium ufanye sport. Musicien anapaswa kuwa sport, phase motivation kila kitu. Fungula gari, ikamata niweke. Ndio hivyo maana yake artiste ni
Bana, mimi nataka nimalizie swali moja kuhusiana na ile clip ambayo ulijirekodi ukiwa unawashambulia mashabiki ambao hawasapoti muziki wa Burundi, lakini kikubwa ambacho wanakifanya ni kuwashambulia wasanii. Nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na hili.
Unajua question ya bien ile unaoniuliza. Unajua a plupart ya bafan bengi ba muziki ya hapa kunyumba bako na ile makosa sana. Bako na ile makosa sana sana tena sana. Utamsikia kwa nakwambia oh, ule jamaa sijui hivi na hivi. Unasikia? Unamuita sema ule mjamaa ni mkongomani nini na nini na nini. Okay sawa. Unamuita Mr Champagne Congolais. Okay sawa, merci. Niko Congolais, hakuna probleme. Sasa okay, wewe unajiita Burundi, unasaidia nini? Unasaidia nini? Tunabaona bale bale bale. Uende kwa page ya basanii ba nje, utakuta like zao, ma commentaire zao, sawa? Bale bale ma challenge ndio wanafanya. Bale bale unakuta ule msanii wa nje akitoa nyimbo ndio ashakuwa wa kwanza kuiposte ku status yake, abayamwambia. Kisha baadaye unasikia anataka kukuia sasa, we Mr Champagne, unaweza nisaidia unifanyie video na mswete mkubwa yangu video ya Joyeux Anniversaire, wimbo wa pumbafu. Siambii bale wanapostaka ku status yako wafanyie video ya Joyeux Anniversaire. Bale bale ndio naonaka bale banashindwa kusapoti bya kunyumba, banakali kwa sapoti bya nje, kisha baadaye anakukuia seo wewe huyu jamani mkongomani. Bale ndio ba Champagne Burundi 100%, watu wacha michezo. Mko hata michezo mwe. Ni hatari kweli.
Bana, shukrani sana kwa muda wako ambao umetupatia. Hivi kuna kitu ambacho tunahisi kwamba tumesahau kukuuliza?
Nadhani hakuna kenye amkuniuliza, mliniuliza vitu yote. Kenye mlisababu tu kuniuliza, akuuliza bei ya hii t-shirt, iko bei ya ajabu.
Bei gani? Bei gani? Tuambie bei gani?
Bei ya hii t-shirt iko bei sana. Batu nikisema hapa watasema mimi nasema bongo.
Tuambie, tuambie, tuambie.
Iko bei sana, batu hawezi comprendre bei ya hii t-shirt. Yeah, niliuza 10,000 maana t-shirt iko bei ya ajabu.
10,000.
Yeah.
Na ndio bei kubwa hii.
Ni hatari kweli.
Kofia na kofia. Kofia.
Nikisema bei ya vitu vyote mtakia kunimaliza.
Hapana, njoo, njoo, njoo bana, kofia, kofia.
Ni hatari kweli.
Kofia bei gani? Kofia bei gani?
Okay, ngoja. Una bei ya hii? Bei ya hii, hii iko bei ya hii tu ni bei ya deja kununua simu.
Bei ya kununua simu. Simu gani? iPhone, Tecno nini?
Simu yoyote kikubwa tu iko telefoni. Halo, halo, uko wapi? Niko Bwiza na kuya, tunaonana c'est tout. Ni hatari kweli. C'est ça.
Kwa hiyo ngapi sasa? Ni ngapi hiyo bei ambayo unanunua simu?
Hii iko bei, hii iko bei. Hii sio yangu.
Sio yako hii.
Hii ni ya yule.
Kingine ambacho kibei hapa sasa hivi ni kipi gani? Viatu, suruali hapa iko.
Tulimaliza, tushamaliza emission. Ilikuwa bien? Ilikuwa bien? Sawa.
Kingine ambacho kina bei zaidi hapa.
Na ceinture nayo iko bien bei.
Bei gani?
Boka iko bei.
Boka. Boka ngapi?
Boka nayo iko bei. Sasa mabei.
Ngapi sasa?
Nikisema bei hapo utasikia ni bei za kununua gari. Unataka tena bakere. Basi sema yule ni Kongole.
Lakini Champagne inaonekana una hela kwa sababu kuna listi ambayo ilitoka wasanii wenye hela. Champagne upo kama miongoni kama ni wanane hivi. Unaona?
Sitaki hiyo liste.
Ile listi upo.
Bali kwa hiyo liste. Sitaki hiyo liste basi.
Au utai kwa nini?
Champagne ni msanii wa Bafana.
Champagne una gari.
Bafana ndo banunua karibira, Bafana ndo banunua bunga. Kisha bwana anambia mimi niko mliste ya watu ya franga. Sasa bataka Bafana basi.
Wameangalia gari, uko na gari, unatoa nyimbo nzuri, video nzuri.
Bataka Bafana. Sasa bataka Bafana basinunue tena bunga kwa nyumba. Si ni michezo hii. Bongo Bafana basi badanganye Champagne wenu hana kitu. Kwanza pine litoboka jana, tuangalie gisi ya kuitengenezesha Bafana. Merci.
Hela unapeleka wapi unazopata kwenye show?
Franga za show ni franga za kufa clip ya Bafana bafurahi.
Kweli unachokizungumza ni
Mimi nafanya nikipata show franga napata ku show ni za kufanya maclip ya Bafana bafurahi. Bafana nabo nikisikia njala banunua bunga, banunua na kama pine iko mobile ile pine fo ba changer ba inunue. Bako hata michezo.
bana Champagne, shukrani sana kwa muda wako.
Sawa. On est ensemble.
Bana, huu ni miongoni mwa binadamu au msanii ambaye atakuwepo kwenye festival kama nilivyokuambia. Mimi ni mfano mtangazaji, sina la ziada, nikutakie tu mchana mwema, nikutakie siku njema, na sisi katika vipindi vinavyofuata tutaonana bana, tuko pamoja.
Platform Show. Platform Show.